Kwa sisi ambao tunakufahamu, mtu anaweza akakuona S2kizzy the way you have tattoo, swag nyingi, mtu, S2kizzy mtu wa masigara, weed, pombe nyingi na nini. Can you imagine mwamba? Yaani mwamba ni kwamba hatumii chochote kati ya hivyo.
Yeah, for sure. I'm not using anything.
Alafu ni mtu fulani wa sala nyingi.
Yeah, mi mtu na swali nini.
Alafu unajua, yani for sure, yani watu waamini, unajua kama S2kizzy uko hivyo.
I believe in God.
Mtu akikuona, unajua hata mimi mara ya kwanza binafsi nilikuwa safari kuna kwamba S2kizzy hatumii pombe hao. S2kizzy mambo yetu apigi, sigara kubwa apigi hao.
Yeah, for sure.
Lakini sasa S2kizzy na swali, nakutana na mswala eti nilienda nyumbani kwake S2kizzy na mswala na swali.
Nakutana nao sana.
How yani studio na mswala.
Yeah. Yeah, watu wengi sana wanakuwa wanaona like the personality na nini, lakini at the end of the day we believe in God and this is all about work and lakini tukiwa nje ni tofauti. Sasa unajua pia personality ya mtu inamtengenezea, kwa sababu watu wengi ambao wana image kama ambazo tunakuwa nazo wanakuwa wanafanya hivyo vitu, kwa mtu anajua kabisa hey, ndio vitu vyake hivyo.
Hiyo umekulia nyumbani wana mfumo huo?
Yeah, mi kwetu mtu wa dini, yani mi kwetu watu wa dini kabisa.
Sasa wewe unarudi vipi nyumbani na hivyo na vipini na nini nyumbani unakupokeaje?
Sasa hujui ukipata hela inakuwa kitu
Ushakuwa na begi, kesi na kila unafungua.
ukishakuwa na begi wanakuwa wavioni tena. Unaviziba na mabegi kama. Lakini sasa huwezi kuvaa kila kitu tu. Utaenda umejifunga kitambaa nini vizuri, umepiga kanzu, kwa hiyo vinaonekana vichache. Yeah.
Lakini kuna muda binafsi maisha ya kistaa na kukata, you wish, yani inavyoonyesha kwamba you wish to live a normal life. Maisha yako kama kuswali, kufanya nini kwenye ile misingi, lakini umesema hiyo ni kazi, right?
Yes, yeah, sometimes.
Kuna muda unakatika, unataka, bwana ningeishi maisha yangu mengine, kwa sababu maisha yanaonekana haupo comfortable nayo.
Yeah, it's my life. Lakini sasa at the end of the day it's like I had to do it because that's where I get money.
This is eTalk Podcast.